Kila mwanadamu anapojihusisha na dhambi, mambo haya nayoyasema hapa saba lazima yatakuwa kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, lazima anafungua mlango wa mauti. Naposema mauti, nazungumza kifo. Ndugu zangu, leo tunazika watu, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, hakumuumba mwanadamu ili afe. Kila tunapoenda kwenye misiba lazima tukumbuke haya ni matokeo ya dhambi. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Andiko hili nilolisoma, Mungu anamwambia mwanadamu alipomweka Edeni, akamwambia matunda yote ya mti huu unaweza kula, lakini huu niliouweka hapa usiuguse. Lakini haraka haraka unaweza ukafikiri maelekezo alikuwa anampa ni maelekezo ambayo ndani yake ana kiapo, ni maelekezo ambayo ndani yake ana muhuri ambao hakuna mtu anaweza kuvunja. Ameshaapa na ameshasema. Anasema ikiwa utatokea utayala matunda ya mti huu, hakika, hicho ni kiapo. Anasema hakika utakufa. Shetani akaja akamdanganya mwanadamu huyu, na huyu mwanadamu akamkosea Mungu, na alipomkosea Mungu, angalia kinachotokea ni nini. Kuanzia hapo tunaona mauti inaanza. Kaini anamuua kaka yake, na kuanzia hapo wanadamu wanaanza kufa. Biblia nilipoisurvey nikagundua ina maeneo kama matatu. Leo nitasema mawili ambayo Mungu aliwahi kuapa na haijawahi kugeuzwa mpaka na leo. Cha kwanza, Mungu aliapa ya kwamba ikiwa dhambi itaonekana kwako, uasi utaonekana kwako, mauti haitakukimbia. Ndio maana baadaye maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maandiko yanasema miaka ya wenye dhambi itafupishwa. Hii hauwezi kuikataa. Kwa kadri unavyoendelea kutenda dhambi na kuishi maisha ya dhambi, unapunguza siku zako za kuishi. Maana Mungu alishaapa akasema, hakika siku ambayo utajihusisha na kitu kinachoitwa dhambi, hakika utakufa. Na hakijawahi kutanguliwa mpaka leo. Unaokoka, unampa Yesu maisha yako, lakini utailalia njia ile ile ambayo kina Daudi walilala. Lakini kwetu sisi tuliookoka kuna neema ambayo Mungu anatupa. Paulo anasema hata tukifa, lakini tutakuwa hatujafa, tutakuwa tumelala pamoja naye, na tutafufuka pamoja naye, na tutaamka pamoja naye. Dhambi sio ya kuiendekeza, kwa sababu dhambi inafungua mlango wa mauti. Haijalishi inafanywa na askofu, inafanywa na mchungaji, inafanywa na mshirika, inafanywa na ambaye hajaokoka au ameokoka. As far as it's a sin, it reduces the life standard of men. Mungu alipomweka mwanadamu alimpa uzima kamili, maji kamili kama ambavyo yamejaa haya. Kwa kadri mwanadamu anapojihusisha na dhambi, anapunguza, anapunguza. Kwa hiyo kama una bidii ya kufanya dhambi, tunakukaribia, utakufa kabla ya muda. Kila mwanadamu anapojihusisha kwenye kitu kinachoitwa dhambi, ni sawa na huo mfano niliokupa. Anapunguza siku za maisha yake, anapunguza siku za uhai wake. Lakini unapoamua kumrudia Mungu, anasema hata kama dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazigeuza na kuwa nyeupe kuliko sufu. Na sio hivyo tu, baada ya hapo anasema nitakurudishia na miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu. Na ndio maana kumkataa Yesu sio ujanja, ni ushamba. Unalikubali kaburi kabla ya wakati wako. Kuna watu ni werevu katika kutenda dhambi, lakini ni wapumbavu katika kutenda mema. Mungu akiapa, rehema zake hazigeuzi kiapo alichonacho. Mungu akiapa, utaita machozi, utalia, utaziita rehema zake. When God involve himself, anapojihusisha kwenye kitu kinachoitwa kiapo, mercy can never preserve it. Aliapa mara ya kwanza akasema, hakika ukila mti huu hakika utakufa. Na tangu hapo tunaona wanadamu wanakufa mpaka leo. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ule mstari wa 34, aliwaapia Israeli, na alipowaapia Israeli ikawapata kama alivyoapa. Waliita rehema na toba za Mungu, lakini haikutokea.
Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu.
Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, manunguniko waliokuwa nayo Israeli.
Akaghadhibika.
Mungu akaghadhibika.
Akaapa.
Mungu akaapa.
Akasema, hakika yangu.
Akasema, Hakika. Kumbuka pale mwanzo nimekuambia siku mkiala matunda yangu haya hakika mtakufa. Popote unapoona Mungu anatumia neno hakika, maanake ni kiapo amekisimamisha. It's a vow.
Hakika yangu.
Hakika.
Yangu,
hapana mmoja miongoni mwa watu hawa
hapana hata mmoja wa miongoni wa watu wa kizazi hichi,
kizazi hiki kibaya,
kizazi hichi kibaya,
atakayeiona nchi hiyo nzuri
atakaiona nchi hiyo nzuri
niliyowaapia baba zenu kuwapa.
niliyowaapia baba zenu. Yaani Mungu anaiapia Israeli, anaiambia hakika hakuna hata mmoja atakayeingia Kanaani. Angalia hapo katikati walichokutana nacho ni nini? Wengi wakafia kwenye jangwa. Tunaona vijana wengi wanakufa kabla ya muda. Miaka 40 unakufa, miaka 50 unakufa. Kwa nini wanakufa kabla ya muda? Kwa sababu hawajajua ya kwamba kwa kadri kila unapojihusisha kwenye dhambi unapunguza siku zako za kuishi, kwa sababu Mungu alisha hapa. Lakini hapa anawaambia Israeli, nimeapa tena ya kwamba kwa kizazi hichi, kwa dhambi hizi mlizozifanya, nimeweka kiapo katikati yenu, hakuna atakayeingia Kanaani. Mungu akiapa, nothing can change. Hakuna kinachoweza kubadilisha. Moja ya kitu nadhani kukumbushe leo, Mungu aliapa ya kwamba hakika kila unapoishi maisha ya dhambi unapunguza siku zako za kuishi. Ikiwa Mungu amekupa nafasi ya kunisikiliza leo, ama kwa njia ya redio, ama unanifuatilia kwa njia online, nataka ujue kwamba dhambi ni hatari kwa sababu inapunguza siku zako za kuishi. Kama umeishi kwenye dhambi miaka 15, tunapiga miaka Mungu aliyokusudia wewe uishi. Kama Mungu alikusudia uishi miaka 70, tunatoa miaka 15 tayari. Halafu unajua umebakizwa na miaka mingapi hapo? Mtu mmoja akamwambia Mungu, nipe moyo wa hekima nijue kuzihesabu siku zangu. Lazima hapa duniani usikae kama ngedere, ukae kama mtu. Ukihesabu siku zako, sema amina. Ujue kwamba nini Mungu anataka uishi namna gani. Na moja ya njia ambayo itasaidia uishi maisha marefu ni kukubali kujitenga na uovu.